Na petition ambayo imeanza kusainiwa hasa kwa watu wa mijini, sababu iko online. Ukienda kwenye website ya www.change.org, ingia uungane na wanaharakati hao, asasi mbalimbali za kijamii. Wameambiwa wafunge mdomo, lakini wamesema wafunge mdomo kwa sababu huku walishirikishwa mpaka mchakato wa mwisho, kwa hiyo hawezi kufunga mdomo kwa sababu rais tu amesema. Watu waende kusaini, waandikishe majina yao kuunga mkono hii movement. www.change.org. Tuunge mkono hii movement ya kusaidia hawa watoto wa kike. Wengi sisi tunatoka kwenye familia mbalimbali. Hakuna mtu ambaye atatoka mbele na kukataa kwamba familia nyingi zinaendeshwa na mzazi mmoja mmoja, mama. Familia nyingi. Sasa kama huyu mtoto ameharibiwa maisha yake leo, alafu unamfifisha ndoto zake, siri yake ni kwamba unaenda kufifisha ndoto za watoto wake na vitukuu vyake. Lazima tusimame imara. Na hii petition ikishaungwa mkono, kuna mkakati ama mchakato unaendelea kufungua mashtaka dhidi ya serikali. Wakati ukifika utapata hizo taarifa. Lakini tuwaombe akina mama, maana utafiti wa Twaweza juzi, whether ni wa kweli ama wa kuungaunga, lakini ndio utafiti huo. Tunasema wanawake wanakipenda sana hiki chama cha CCM. Sasa inawezekana huu mkakati, na ilisema kabisa kwamba watu wengi ambao hawajaenda shule ama wamenyimwa elimu ndio wanakiunga chama cha Mapinduzi. Kunawezekana kauli ya rais ya kuwakata miguu wanawake na kuwanyima ndoto zao ni katika ile ile dhamira ya CCM kunyima watu elimu, kuwafanya watu wasiweze kuhoji ili waendelee kupata ufuasi. Sasa mimi niombe wanawake tu wa nchi hii, kauli ya Rais Magufuli iliyoungwa mkono na kauli ya Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii ambao wanawake wamo humo ndani, iliyoungwa mkono na Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, ikaungwa mkono na Waziri wa Mambo ya Ndani, ikaungwa mkono na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao limejaa ma CCM wengi. Hii ni kauli kwamba hiki chama hakiwapendi, hakiwathamini, kinawatumia tu kwa sababu ya uchaguzi. Amkeni, jiungeni kwenye gurudumu ambalo lina dhamira dhati ya kuleta mabadiliko na ustawi kwa wanawake na watoto.